Taarifa ya matukio makubwa mawili ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka 2024. Matukio hayo ni mkutano, la kwanza ni mkutano wa jukwaa la tasnia ya kuku na ndege wafugwao kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, ambao utafanyika kuanzia tarehe 16 na tarehe 17 katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. Mkutano huo utafuatiwa na tukio la pili ambalo litakuwa ni maonesho ya kitaifa ya tasnia ya kuku na ndege wafugwao, yaani Tanzania Poultry Show, yatakayofanyika Oktoba 18 na 19 katika maeneo ya Mlimani City, Dar es Salaam. Mgeni rasmi wa matukio yote mawili atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati. Ndugu wanahabari, Tanzania kwa mara ya kwanza imepata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa jukwaa la tasnia ya kuku na ndege wafugwao kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Mkutano huu unaitwa Southern Africa Poultry Futures Forum. Mkutano huo unalenga kujadili, kubadilishana uzoefu kutoka nchi za SADC pamoja na kubainisha fursa za kimkakati zinazohusu tasnia ya kuku na ndege wafugwao zilizoko katika nchi hizi za SADC na kuweka maazimio yatakayoifanya tasnia hiyo iweze kuwa shindani, jumuishi na kukua zaidi ili kuongeza fursa za masoko ndani na nje ya nchi za SADC, kuongeza ajira, kuinua mchango wa tasnia katika pato la taifa na kuchangia katika usalama wa chakula na lishe. Ndugu wanahabari, mkutano huo utakuwa na washiriki takriban 300 kutoka nchi hizi za SADC, wakiwemo viongozi wa serikali na wizara za kisekta, wawekezaji, wafugaji na wafanyabiashara katika mnyororo wa tasnia ya kuku na ndege wafugwao katika nchi hizi za kusini mwa Afrika. Ndugu wanahabari, matukio yatakayoambatana na mkutano huo ni pamoja na maonesho ya bidhaa na huduma mbalimbali za wadau kutoka ndani na nje ya nchi. Kutakuwa na vyumba rasmi kwa ajili ya majadiliano ya kibiashara na fursa za kimkakati zilizopo kitaifa na kikanda. Kutakuwa na utoaji wa tuzo za kutambua mchango wa vijana na wanawake katika ufugaji wa kuku kibiashara kwa nchi za kusini mwa Afrika. Mkutano huu utatoa nafasi kwa Tanzania kuonesha fursa za uwekezaji zilizopo katika tasnia ya kuku na ndege wafugwao, kuongeza wigo wa masoko ya kuku na bidhaa zake katika nchi za SADC, kuongeza ushiriki wa vijana na wanawake na kuimarisha ushirikiano baina ya Tanzania na nchi za SADC katika tasnia ya kuku. Ndugu wanahabari, maonesho ya kitaifa ya tasnia ya kuku na ndege wafugwao yatakayofanyika tarehe 18 na 19 katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam, ambalo ni tukio letu la pili, yanalenga kuonesha fursa zilizopo katika mnyororo wa thamani wa kuku na ndege wafugwao. Maonesho haya yatawakutanisha wadau na kubadilishana uzoefu kwa kukuza soko la kuku na ndege wafugwao na bidhaa zake. Maonesho hayo yataenda sambamba na matukio ya uhamasishaji wa ulaji wa kuku, ndege wafugwao na bidhaa zake, ikiwemo tukio kubwa la kukuchoma ambalo litafanyika eneo hilo la Mlimani City. Ndugu wanahabari, maonesho haya yanalenga kuwakutanisha wadau zaidi ya 2000 na waoneshaji 50 wa bidhaa kutoka ndani na nje ya nchi, wakiwemo watotoleshaji wa vifaranga vya kuku, wamiliki wa mashamba ya kuku wazazi, wazalishaji wa vyakula vya kuku na pembejeo, wachakataji, wabunifu wa teknolojia na wafugaji na wananchi mbalimbali kwa ujumla. Kipekee, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka msingi mzuri wa diplomasia ya uchumi na mahusiano mazuri ya kikanda na kimataifa ambayo yameifungulia fursa sekta yetu hii, sekta ndogo ama tasnia hii ya kuku, na fursa za kuvutia wawekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo tasnia hii ya kuku. Ndugu wanahabari, tasnia ya kuku ni muhimu kwa ustawi wa uchumi. Asilimia 55 ya kaya nchini Tanzania zinafanya shughuli za ufugaji kuku. Aidha, ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ibara ya 40 kipengele D sehemu 1 hadi sehemu namba 4 kimebainisha wazi umuhimu wa uwekezaji katika tasnia ya kuku, ikiwemo kuhamasisha ufugaji wa kisasa wa kuku, kuhamasisha ushiriki wa sekta binafsi katika uzalishaji na uongezaji wa thamani na uendelezaji wa masoko ya kuku. Hivyo, matukio hayo yatawezesha kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo katika tasnia ya kuku na ndege wafugwao, kuongeza wigo wa masoko ya kuku na bidhaa zake na kuimarisha ushirikiano baina ya wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Maonesho ya tasnia ya kuku na ndege wafugwao ni bure. Wizara inatoa rai kwa wananchi wote, hususan wafugaji na wafanyabiashara ya kuku na ndege wafugwao katika mnyororo wa thamani kushiriki maonesho haya yatakayofanyika katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam tarehe 18 hadi 19 Oktoba mwaka 2024.